Nuru ilienea ulimwengu mzima kwa kuzaliwa mbora wa viumbe. Ni yeye mwenye cheo kikuu na mwenye daraja ya juu. Ni mwezi uliokamilika na furaha ya masiku yote. Kuletwa kwake ni rahma na kuja kwake ni uongofu kwa ulimwengu wote. Kuzaliwa kwake ndiko kulikobadilisha historia yote. Muhammad ni nani? Muhammad ni nani? Muhammad je, ni yule jirani yetu? Au je, Muhammad ni yule ami yetu? Je, ni yule ambaye ni mwalimu wetu? Kuzaliwa kwake ndiyo kubadilika kwa historia nzima. Muhammad ni nani? Muhammad ni nani? Muhammad ni jirani yetu yule? Muhammad ni mwalimu wetu? Muhammad je, ni yule baba yetu au yule jirani anayekaa kule? Muhammad ni nani basi jamani? Ni yule anayekuja katika fikra zetu na dhamira zetu, masikio yetu kila wakati. Muhammad ni yeye mtume wetu na nabii wetu sallallahu alayhi wasallam. Yeye ni mwisho wa manabii. Ile sauti inanirudia tena, ile sauti inanirudia tena mara baada ya mara, na inaniuliza uko wapi wewe na sunna zake? Kula kwako, kunywa kwako, muonekano wako, muamala wako unavyoishi na watu, sala zako. Je, unajua nini katika sera yake isipokuwa yale mambo machache ambayo uliyosoma au uliyojua pale utotoni? Ya Allah, umeamsha hisia zangu ewe sauti dhaifu na minong'ono ambayo imejaa katika dhati yangu au dhamira yangu. Ni vikao vingapi ambavyo jina lako lilitajwa ya Rasulullah, ewe kipenzi changu, nami sikukusalia? Ni mara ngapi umeniita ili nipate kutembelea kaburi lako lililotukuka, lakini mimi nikatoa hoja na nyudhuru mbalimbali, mara nasema sina pesa, mara shughuli zangu au kazi zangu zimenizidi. Watu wanatoka masafa za mbali, nchi mbalimbali kuja kutembelea na kuja kusalimia, lakini mimi nashindwa kuwa pamoja nao, nashindwa kuwa karibu na wewe, na nashindwa kuja kwako ya Rasulullah. Watu wanatoka masafa za mbali mbali kuja kutembelea ya Rasulullah, na wanavumilia tabu na mashaka, lakini mimi nashindwa kuwa karibu nawe, pamoja na kuwa masafa ya kufikia wewe ni karibu kuliko watu wale. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nyoyo zetu zinakutamani na ndimi zetu haziachi kukusalia, na nyoyo zetu zinadunda kwa mapenzi yako, na roho zetu haziachi kabisa kukupenda ya Rasulullah, na shauku yetu kukutamani, kukumbuka ya Rasulullah hailingani na shauku ya mtu yoyote yako wewe, inazidi kuliko shauku zozote zile ambazo zinazojulikana. Ya habibi ya Rasulullah, ewe kipenzi changu, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mkutano wetu kwa idhni ya Allah jalla jalaluhu ni katika haudhi yako, haudhi sharif yaum alqiyama. Sallallahu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.